Mimi si dogi huletwa. Anaiongelesha, anaiongelesha. Yaani yeye na dogi wanafanya nini? Wanaelewana, lakini mimi na dogi tufanye nini? Dogi kenye naambiwa ndio inafaa. Mimi unasikia nimeambiwa panda hapa juu. Mimi nakaa juu, dogi nakuja juu yangu. Naambiwa dogi nataka uifanye blue job.
Ufanyie dogi bro job.
Hadi mwage.
Ufanyie dogi bro job hadi mwage.
Nilifanya. Utakosa kufanya na umewekewa risasi hapo chini. Na uko kwa wenyewe na uko Syokimau. Na nyumba ni bungalow. Hata upigaje nduru kuna mtu anaweza kusikia.
Ilikuwaje? Mambo Mercy, uko mzima?
Poa sana. Niko mzima.
Sijui kama umetukaribisha hapa hivi, huku hivi ni Korogocho.
Nimekaribishwa na tena na tena.
Na sisi tumekukaribisha tena sana katika Dela Documentary. Tukitaka kujua Mercy ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Mercy Wanjiku.
Wewe ni Shiko?
Mimi ni mzaliwa hapa Korogocho, lakini sina wazazi. Wote wawili walikufa.
What happened?
I don't know, mimi sijui, siwajui. Nilijipata na mama yao. Nilijipata na mama yangu na baba yangu, shosho na kukaa.
Oh, Ulijipata kwa shosho?
Na kukaa, Lakini niko na sister moja.
Na kukaa. Oh, may their soul continue resting in peace. Maisha ilikuwaje pale ulipokuwa mdogo?
Maisha ilikuwa ngumu juu naona shosho hakuwa na uwezo. Kukaa naye alikuwa watchman. Sasa tumekaa na shosho, shosho akaona juu yenyewe hana uwezo wa kunipeleka shule. Akanipeleka hapa hivi shule ya approved ya orphans. Ilikuwa inaitwa Rap Kenya, iko hapa Muthaiga. Nikakaa hapo hadi class 2. Ikakuwa nirudi nilitafutiwa shule huku kwenye shosho anakaa. Juu huku walikuwa na hama wanaenda kutu kwingine. Nikaletwa hapa shule tukakaa kidogo na shosho, shosho akapass. Tukabaki na kukaa na sister yangu. Tukakaa tumesurvive bebe, tumekaa tu hapa ghetto. Mimi, sister yangu na kukaa yangu. Life ikakuja kwa ngumu hadi shule siwezi enda. Ikabaki nimeshikana na madem tu, nimeanza kwenda nao goi. Naenda natafuta nao do boma, napata tudo twangu tudogo hadi kamia 200.
Hadi ukaanzia kwenda nao nini?
Boma.
Hiyo kuna jina sijui ngoi.
Goi.
Go hiyo ni nini?
Goi mnaenda kudhora mababa huku.
Oh, like kuduru.
Kuna na kudhora boma Dandora, huko Dandora dump site. Kuna mahali kwingine kuna magongo matakataka. Sasa nilikuwa naenda huko na huku na spark. Natafuta tu msumari, tena natafuta tu makaratasi za white, naenda napima. Ikakuwa hii life haiwezi, itakuwa ngumu. Nikakam, mimi hadi sasa sisomangi, mimi niacha hadi chuo. Nimeacha chuo nilikuwa class 4.
Ilibidi Class 4.
Venye shosho yangu alikufa. Ikabidi nimepata chali, nilikuwa na miaka 12. Nikapata chali akaniweka. Chali kuniweka, ikakuwa nyewe chali alikuwa ananipenda, lakini sasa si unaona alinidanganya, niambia anafanyanga kazi gani. Ananidanganya tu yeye anafanyanga kazi huko kwenye nilikuwa nimetoka kwa Dandora dump site, aendanga na gari za highway. Ikakuwa nani hivyo na tukakaa.
Na mkipatana na huyo chali ulikuwa how old?
Nilikuwa 12 years.
Ulikuwa 12 years. Ukiwa 12 years ulikuwa ushajua mambo na boyfriend?
Tulipatana naye kwa virgin.
Ulikuwa ushajua shughuli?
Ah ah. Yeye alinitoa virgin.
Ukiwa 12 years. Wow, ulikuwa exposed ukiwa very young.
Sasa sina maparo, sina mtu wa kuniguide. Yaani sasa angeniguide hakuna.
Ilikuwa tu wewe na dunia.
Ikabaki nimekaa na huyo chali, tukakaa na huyo chali nikapata ball. Ball venye yangu ilifikisha ball miezi 2, huyo chali akakaa makadedi. Nikakuwa nimebaki peke yangu, sina mtu mwingine. Lakini wazazi wake walikuwa wanajuanga ameoa. Sikafika ni time ya kwenda kuzikana kwa ushago. Nilikuwa na ball ya miezi 2, tukafika kwa Nax Nakuru. Tukafika Nakuru tukazikana vizuri. Lakini wakati mazishi ilishaisha ndio kulianza maneno mob, ikakuwa tumerudi Nairobi juu tuwezi lala huko. Kurudi Nairobi, si mimi nilikuwa na nyumba yenye nilikuwa nimeachia chali. Kurudi nikapata nyumba haina vitu, vitu zimebebwa. Kuuliza ule mama kwani vitu zangu za nyumba ziko? Kaniambia wewe enda kijana wangu uzalishe wasichana wa ghetto. Wewe utafute maisha mbele, ukitaka ndio utoe hiyo mimba juu hata labda si ya mtoto wangu. Mimi nikasikia vibaya.
Nikatoka nikarudi huku ghetto. Nikakuja nikashikana na best yangu kwa tangu Joyce. Kumbe best yangu akanionyesha kuna mboka. Eti tutakuwa tunaendanga hii kazi. Sio nimekaa nao chali, tumekaa naye hadi miaka 2 sawa, ndio kuja kudedi. Sio nimefikisha miaka 14. Nimekaa tuko na Joyce huku. Mimi nikapelekwa kazi town kwa club.
Sasa ndivyo upelekwe kazi town kwa club. Ni nani walikupeleka na ulijuaje kuna boka tao?
Nilipatana na beshte yangu venye mimi nilirudi ghetto. Beshte yangu akaona juu mimi nahangaika sana. Alafu sasa unaona nimerudi kwetu nimepata kukaa pia alisha dedi. Sister yangu
Hata hukujua hata sisi hapa nini ukaliendanga.
mimi sister yangu Sikujuanga kama kukangu alidedi. Nakuja nikapata sizi yangu ako peke yake, maisha pia imemgonga, tuwezi hadi paka pamoja sawa. Kila mtu tu ake life yake. Akaniambia tete kukaa alikufa na alizikwa na masista. Hadi mimi sikuwa na uwezo wa kufanya nini ya kupeleka mwili sawa. Ikakuwa ni hivyo, ikakuwa ni sawa basi.
Kwani ulikuwa umekaa for how long?
Kutoka nitoke kwetu nilikaanga miaka 6.
Utoke kwenu. 6 years kama huo hata ubongi na kina nani?
Wana sibongi na sizi yangu, ajui niko aje juu sasa tuna sina mtu mwingine, ni yeye tu. Ikakuwa beshte yangu Joyce, tete rada balo kange huku mtu ukihangaika na unaona hadi uko na tufu jaza, fanya hivi tuendange na tuende nikakuoneshe nini kazi. Kamuonesha ina mambo tanipele. Akasema nitakupeleka, tunaenda leo jioni, nitakutafutia hadi nguo za kubeba juu tunavaa, kuna nguo tunafanyanga nini tunavaanga tukifika huko Mboka. Inakuwa ni sawa. Mimi nafika tao palikuwa pantango Garbage, tukafika. Mimi niliingianga hivi kwanza nikamuuliza, Jess, kwani ni dunia gani umenileta? Tio tete itabidi umesurvive juu hakuna kazi na mimi hakuna kazi nyingine najua, mimi najua hii kazi tu yafanya nini ya kustrip. Nikamwambia ni sawa, lakini utakuwa unanipeleka na rada juu na mimi sijui shughuli yote huku. Wewe ndio umenileta. Wewe ndio utakuwa unaonyesha rada venye kunaenda.
Bado wewe uko innocent, hakuna kitu unajua.
Mimi sijui sasa unaona niko na tufu. Niko na bole ya miezi ngapi?
6.
Bole ya miezi 6. Ya kwa mwenye klabu anaogopa hadi kunipatia kazi juu niko na mimba, anasema nitamletea shida. Naweza panda hapo kwa hiyo stage nianguke, mimba itoke, nimletee balaa. Kwa hapana, nipatie tu ruhusa hadi sitakuwa napanda hapo juu, basi ni hustle, niweze kuleta mtoto wangu tukarai, tupampas na tunguo. Akakubalingi. Nikapiganga hustle miezi kama 2 hivi. Huyo tu beshte yangu ikakuwa nikupata uradi nikienda, unaona. Sasa unaona niko na mimba. Sasa watu wengi watake advantage, wanaona kadem, huyu ni mtoto ako na mimba anataka kuhustle, unaona.
Yeah.
Ikakuwa ni sawa basi. Huyu beshte yangu sasa unaona kumbe ameanza kunikulia nini? Moto, juu mimi na hustle kumuliko. Alafu
Aya, umeenda hapo hivyo ukapata ma client kumshida.
Nimeenda nimeanza kupata maclient wananiweka mbele mbele sawa, hadi design hadi akienda analala huko na customer, mimi si lazima nilale na customer. Ni customer tu anakuja ananiambia ndio be mtoto maziwa, ndio be mtoto pampers. Unaona? Sasa mimi
Ukakuwa tu unakulia ile sympathy.
na kule hiyo mimba yangu. Huyo best yangu akaona yeye ni kama namnyang'anya hadi macustomer. Siku ingine nikienda kazi naonyeshwaje? Wewe tumeambiwa bwana yako ni mwizi, atakuja huku na risasi, atatupiga risasi, hakuna haja uingie kazi, itabidi umeacha kazi, tutaki balaa. Namwambia hapana, mimi mwenye hii mimba hata hayuko, alisha dedi, sawa. Niko tu hivi peke yangu, na best yangu ndiye alinionyesha huko na tena anajua mzee wangu alifanya nini, alikufa na watu wao waliniruka. Akaniambia fanya juu tuwezi bishana, mimi siwezi kuweka. Wewe enda. Ikakuwa ni sawa, mimi nikaacha kazi. Mimi nikarudi, nilikuwa na kadi na huyo mdemu. Nikarudi kwa huyo mdemu. Kurudi kwa huyo mdemu, huyo mdemu akanitumanga food, akaniambia tete fanya hivi, unajua ukikaa kwa mtu lazima utumikie mtu. Fanya hivi, shika hizi doa ndio bei chakula kama upi. Nikaona ball and big. Nikatokanga nikaenda. Hiyo harakati mimi huenda, penye huenda ni huenda na faint. Najistukia nimepelekwa kwa beshte yangu. Namkamza kwani rada juu sasa umeletwa hapo umezimi. Kwani rada tuchokoni uko na stress? Naambia mimi sina stress. Lakini ile kitu ile chali bado iko nini ndani ya roho bado inanikulanga polepo. Yaani sijaiamini alifanyanga nini.
Bado unakuanga na ile memory yake.
Alidedi.
Na bado tu huyu bado ni baba ya mtoto wa na haitawahi change hivyo.
Hadi kama ameshaenda. Tumekamaliza wiki na best yangu. Kumbe best yangu anapanga kuhama na afanye nini? Aniambia anahama. So si unaona nishapiga mboka, nimebeba tu vitu twa mtoi. Nimekapa tu vitu twa mtoto. Sasa unaona ile design ngoja tu kuzaa, sina shida.
Ikakuanga ni sawa. Mimi nimeendanga clinic. Nimetoka clinic nakuja napata kwenye tunakaanga ni vacant. Nauliza majirani, kwani rada best yangu? Anaambia rafiki yako amehama. Nikauliza na amehama na vitu za mtoto wangu ameenda nazo. Amesema utamtafuta kwa utampata na kwa utampata, hiyo ni shida yako. Unaona sana amenirudisha zero.
Wow.
Ikabidi nayo mimba yangu ya miezi 6 nimerudi nini Dandora. Kwenye najua naweza fanya nini, naweza hustle, naweza hata naweza lalanga huko. Unajua huko kuna mabezi. Hata uende upate bezi imejengwa hapo na cotton, una dose tu.
Sasa ufreelance penye hakuna pesa unatumia,
Sasa sina hata mali, sina job, sina keja, nimerudi boma sasa. Nimeenda nimepata huko hustle, nimeanza kudhora huko ma white base zingine hapo, nilikuwa na dhora, napata do. Lakini sasa unaona sina keja, nilikuwa nalala tu kwa boma, kwa manyumba za makaratasi, nalala na wanaume huko base. Sasa sijui sina mahali pa kuenda, ama natafuta mtu ananiteka naenda nalala kwake.
wana take tu advantage yako.
Unaona hiyo harakati tu hiyo, wewe unatekwa na huyu, unatekwa na huyu, nikapatanga chali boma.
Bado ukiwa tu na mimba.
Na akanikubali na nini na ball. Ikakuwa ni sawa, ni hadi akanimare akanipeleka kwake. Tukaanza kukaa poa, ball ikafikisha miezi 7. Hadi ashaonyesha wazazi wake hii mimba ni yangu, si ya mtu mwingine. Juu wazazi wake washaambia huyu msichana ameolewa na nini na mimba si ya kijana wenyu. Lakini huyu kijana amekoma na mimi, hii ball leo ni yangu, ni yangu. Kumbe mimi nimejiletea masaibu kwa maisha yangu. Mimi nimeingia kwa ndoa. Nimekaa na mtu. Unajua mtu alikuwa anatokanga boma, sina huko tu boma, anatoka boma amemeza makosmos, amekunywa, yaani nakwambia amekula kreti na kwambia dawa ziko juu.
Mwenyewe anakaa tu crazy, anakaa tu wazimu.
Akikuja, anaingia kama amekuoneshaje. Wewe kwanza wewe malaya, unakaanga tu hapo unakula pesa yangu, hadi hujui kwenye unatoanga hii pesa, sawa? Vita. Vita na pigo, niko na mimba. Mimi najua mimi mwanaume alikuwa ananichimbianga hadi kaburi chini ya kitanda.
Anakuchimbia kaburi chini ya kitanda, chini ya kitanda.
Si anajua sina wazazi, anajua sina kwetu, sawa. Hadi alikuwa ananipiga na enda kupiga rudi Korogocho kama utembee, unasikia? Mimi ndai kuwa kuchezanga na mimi. Aya, akiniambia ataniua kaburi na kwambia anatoanga kitanda anachimba. Daily alikuwa anachimba akinipiga. Daily.
Anakupiga na kuweka kando, anaondoa kitanda anaanzia kuchimbia kaburi.
Aya. Anatoka kwa nyumba na anarudisha, sawa. Na tumekaa tu naye kwake. Sasa ndadu sina mtu anaweza nisaidia, ni yeye tu anaweza fanya nini? Anaweza nisaidia, mimi niko hapo nifanye nini? Nizae, sawa. Juu yenyewe hakuna mahali naweza enda. Ni hadi ukija kwa kiatu yangu. Yenyewe nimezuradi, nimechoka na hii maisha kufanya nini? Kulala huku nje, unalala huku na unatekwa huku, unatekwa huku. Nikamwacha tu ni stick na hii nyumba. Mimi tumekaa na huyu kijana. Yaani design yeye alikuwa anaendanga huko Dandora akikuja. Lazima angekujanga kuwa mavitu. Akikuja lazima anipige. Kama hatanipiga atachukua mengo anidu andunge. Kama last time alikujanga kama nimekaa tu kwa nyumba niko na ball. Kujanga kwa madawa. Ameanza amenitukana, amenitukana, amenitukana. Mimi sibongi, nimenyajua, unajua huwezi ongea na uko kwake. Uchukua kisu. Ananibonyeza mgongo. Nabaki na alama. Anaona huyu kwanza hadi huyu hadi asikiangi uchungu.
Anakudunga hadi kisu.
Anachukua nyundo. Aina kila nyundo ya kichwa. Kenye huu mstua au ana damu imeruka kwa ukuta, anatoka anatoroka. Inabaki majirani au marafiki zake huko boma juu tulikuwa na kaplote wanaume watupu, mimi nilikuwa msichana. Inabaki wamenipeleka hospitali. Anatoroka miezi ngapi? Ambapo hata nikienda kuzaa hakuwa amefanya nini? Amerudi kwa nyumba, niko peke yangu. Na kwa mimi nimeenda nimezaa, amekaa Mpumwani. Mtoto wangu alikuwa na shida ya kupumua, akapeleka Ngonasa. Sasa ikabidi nikae Pumwani miezi 2 na mawiki. Baadaye alinisimamianga tu bado. Ikakuwa nimedischarge Pumwani. Sinarudi tu kwa ile nyumba. Juu hakuna mahali pengine mimi naweza enda. Nimekurudi kwa ile nyumba. Ule kijana jioni. Sasa nimetoka kuzaa. Mtoto amenirarua huku chini. Nimeshonwa, sawa. Nimeenda amekaa na kwa vitu zake. Amenionyesha aje, wewe jua mimi nataka kulala na nani? Na wewe, sawa.
Ai, ukiwa kwa hiyo condition.
Namuonesha huwezi lala na mimi. Mimi ni mwenyewe huku chini na uzi 16, sawa. Sasa hivi mimi mwenyewe unafaa kunioherea, unichome, nijifunge. Unajua unaoneshaje? Hiyo si shughuli yangu. Hiyo shughuli yenu na daktari.
Unajua kijana kutoka nje anafunga hiyo gate juu tulikuwa na nyumba yetu ilikuwa na gate yetu permanent tunakomboa. So tu nyumba za hizi vile zinakuanga iko na gate, bwana anafunga hiyo gate anaingia kwa nyumba. Sasa hiyo katoto kangu nikarukenge kanalia. Nakwambia sasa hiyo nakwambia huyo chali amenichukua amenipandisha kitanda. Amenihala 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 amenirarua huku chini. Imebaki nirudishwe nini Pumwani. Pumwani nikaendanga nikarudishwa Pumwani nikashonwa nikaandikia ngoma karatasi za kwenda kumshikisha. Sasa hadi niko like sasa hata nikimshikisha nani unipe chakula, nani ananipe nyumba? Sasa nani atakuwa anasimamia? Sina adabu, siwezi fanya nini? Siwezi mshikisha. Hadi madaktari majirani wananiambia madaktari, sasa hata msichana ukimpa hizi barua ni kazi ya bure, hawezi shikisha huyu msichana kijana, haezi enda, hana mahali pa kuenda, hana familia, hana mama, hana baba, alitokanga kwao kitambo. Inakuwa ni sawa. Naye Mungu ni nani? Ni Mungu Mungu tu. Mtu wangu anafikisha miezi 6, tuko tu na huyo chali. Huyo chali hutoka tu boma, amekuja tu from tu nowhere, ako tu yani ako tu na vitu zake, yani yeye bado lishingi tu na vita. Amekaa au kuja ananipiga bure, ananipiga ananipiga ananipiga, anachukua glass ananipasua nao hapa hivi kwa kichwa, ananipiga napasuka, nakuwa nipeleke hospitali. Nalia na mama, unaona nitesanga juu najuanga sina wazazi na sina mahali pa kuenda. Anisha sasa nakaa una uzazi utaenda wapi? Una mama una baba, lazima tu nitufanye nini nitumikie. Nakuwa ni sawa. Mungu naye anasikia kilio yangu. Chali anakuja na bambo. Anashikwa na kwa ameshikwa, lazima niende kotini kwa nini nifanye nini? Nikamwangalie. Inakuwa mimi sitaenda kotini. Nalazimishwa naenda. Nikienda kotini macho yangu ilikuwa imefura. Milimani ilikuwa imefura.
Sasa Milimani Law Court.
Macho ilikuwa imefura, imefungwa bandage, nimenyolewa hii side moja, ile alama ya nyundo bado iko. Hapa hivi mguu niko na bandage, wamenipiga kenfa ya mguu. Alafu hapa chini hapa hivi nakuanga na shimo ya glasi, ameniingiza glasi. Sasa nikienda milimani, majaji wananiuliza na umekuja kuangalia nani msichana juu nakaa ni kama umetembelewa na trailer. Na mimi nimekuja kuangalia huyu kijana. Huyu kijana nani kwako? Naambia ni bwana yangu. Ndiye anakufanyanga hivi? Naambia hapana.
Aya, na wewe kwa nini unasema zi?
Sio nifanya hivyo, sawa? Si niko na ile ushaikuwa na wasiwasi, unaweza sema ni yeye akuje achiliwe kwambie ulikuwa unataka kufanya nini? Kunikabisha, sawa? Mimi nikaogopanga kubonga, ikakuwa mwenye kijana ngwira ameshikiwa nao, huyo mwenye amenyang'anywa simu ako ndo anafuatilia kesi. Ikakuwa lazima nifuatilie kesi juu hadi mwenye amenyang'anywa. Siku ingine nikaendanga nikaitangwa na majaji na prosecutor huko chini. Na prosecutor alikuwa chali chali tu, akaniambia niambie ukweli, hizi alama zote juu hizi alama si za accident, hizi ni za kupigwa. Nani ukupiga? Lakini nilikanga hivyo walai, nikasikia vibaya, nikakumbuka sina mama na sina mtu anaweza nitetea. Kama unaona kijana mwenye anakujanga kuangalia hapa, huyu ndio unifanya nini? Huyu ndio unifanya hivi, sawa? Unauliza na sasa tukukokea kazi, unaweza do. Inakuwa yeye. Ananiambia juu tuna na juu na simu tuko na namba ya mother in law, tutamwekea hata kama ni ngiri 5, uende utafute nini? Kazi juu umesema unaweza fanya kazi ya mwariro, inakuwa ni sawa. Hiyo mama anatumia do, mama kunipeanga do, sawa?
Aya.
Akanirusha do. Kwenye huyo kijana alikuwa anafanya kazi, kuna do zilikuwa zinatokanga kila wiki. Akanirushanga hadi hizo do. Mimi nikaona sasa na mtoi, mtu wangu ana grow, nadai keja, uchali ashabambwa, sina life saa hizi. Sasa naweza fanya mi urudi kwa mi huenda kwa club ya strippers. Hapo niliingilia nini?
Sasa ukarudi pale hivyo kwa
Kabisa sasa nikarudi sasa kabisa permanently. Sasa nimerudi nini kazi officially.
Ilikuwa aje?
Mi urudi mpaka siku ya kwanza. Siku ya kwanza vile nirudi, customer nuka na yeye. Nilikuwa leo nijenga po John pe au nipatia 30,000.
30K.
Na mimi 30,000 nilifanyianga kazi.
Ebu hiyo 30K alikupatiaje na alikupata aje?
Alinipata kwa bar. Unajua ukishamaliza kudance pale kwa pool unakuanga na ngoma zako fulani za kudance. Ukishamaliza kudance unashuka.
Unashuka, unaona, unapiga piga raundi, unatafuta kama kuna customer, unaona.
Kama kuna msee alikunoki the time ulikuwa kwa post.
Ama hadi kama bila hivyo unajitafutia wewe mwenyewe customer, juu hata kama unajua huwezi kaa hivyo kwa klabu ati umekaa unangoja bado ati customer kutafuta, lazima pia uwatafute. Na kwa wacha niwatafute. Nimeenda tumekaa. Ameanza kunifanyia masaini zingine. Ni kama ni wakishi, yani sikuwa namuelewa, ni kama ni wa mashetani. Sasa hiyo kwa meza amenibaia mapombe. Alafu sasa sikunywangi bado, ndio nimeanza kufanya nini?
Bado uko beginner.
Sasa ndo nimerudi kazi sasa, ndo nashindwa nikunywe nikurudisha. Nikamwona wewe si lazima ukunywe, unaweza fanya nini? Unaweza zirudisha, tunakupatia nini? Pesa. Kani sawa basi. Hiyo customer analipa. Analipa na tunaenda room. Kwenda room tunadinyana, tunamaliza kuhalana, ananijenga. After kumaliza kunijenga tunarudi kwa club, anasema anataka kuningojea tuende naye asubuhi. Analipa, anasema nisifanye hadi kazi, nivae nguo sasa. Sasa unaona niko uchi, nimevaa suruali na bra, niko uchi sasa. Nimekaa. Amelipa sasa hadi nivae nini? Nguo. Mimi nimevaa nguo. Asubuhi imefika. Amelipa out call. Lazima muende nini? Out call. Tukatoka, tukaenda. Mimi ufika huko. Sina kwamba alinipatia 30,000. No 30,000 na wewe jua nilifanyia kazi na umbwa, sawa?
Ati? Ilikuwaje?
Ati ilikuwaje?
Na ilianzia aje?
Si anaiongelesha. Akiongelesha ananiambia nishike shike. Na mimi naishika shike, utafanya na ni kazi
Okay, mlitoka naye pale hivyo kwa nini?
Kwa club.
Kwa club. Mkafika naye kwake. After sasa kufika naye kwake ilikuwa, hebu tupe hiyo story.
Sio tuliingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba nikaulizwa kama utakula. Mimi nikamwambia mimi nitakula, sawa. Mimi nikaulizwa unavutanga bangi? Mimi navutanga bangi. Lakini una tukianza anza, unaweza masaa tulivuta vuta naye bangi, kuna masaa nilizima nikableki, sawa. Kujusikia nikajipata sina nguo. Huyo msee amedoze, ana nguo. Sioni CD. Sasa sielewi kulienda aje, sawa? Mimi najua tu mwisho nilivutishwa kinini. Kibangi nikiambiwa tungoje nini? Chakula. Mimi naamka napata ndio msi ndio customer ndio mimi. Sina nguo, tumelala. Nikiangalia sina CD na nikijishika ni mimi ni mwet, sawa? Nikimuuliza kama amefanya kitu aniambie, sawa, na kuna kitu tumefanya. Lakini mimi nikijishika naona yenyewe hadi venye najinusia naona yenyewe huyu mtu kama hajalala na mimi amelalisha na kitu kingine, sawa? Najaribu kumuuliza ananiambia hapana. Nikitoka akaniambia aje sasa juu sija kufuck na siwezi kufuck juu niko na bibi, kuna tunataka ufanye nini?
Ati hawezi kufanyia hivyo hadi kwa sababu wako na bibi.
Uirudishe.
Kwani bibi alikuwa huko?
Bibi hakuwa huko. Ni wale watu ni kama wale watu wanakujanga wameacha familia mahali fulani, uko na nyumba kutu kwingine.
Oh, nimeget.
hivyo. Ikakuwa me tete.
Sasa hapo hivyo akakwambia yeye hawezi lala na wewe. After hapo
Lakini kuna kitu inaweza lala na mimi. Mimi si dogi uletwa. Anaiongelesha, anaiongelesha. Yaani yeye na dogi wanafanya nini? Wanaelewana. Lakini mimi na dogi tufanye nini? Dogi kenye naambiwa ndio inafaa. Mimi nasikia nimeambiwa panda hapa juu. Mimi nakaa juu, dogi nakuja juu yangu. Naambiwa dogi nataka uifanye blue job.
Ufanyie dogi bro job.
Hadi mwage.
Ufanyie dogi bro job hadi mwage.
Nilifanya. Utakosa kufanya na umewekewa risasi hapo chini. Na uko kwa wenyewe na uko Syokimau. Na nyumba ni bungalow. Hata upigaje nduru kuna mtu anaweza kusikia.
Ilikuwaje?
Sasa kitu weird, kitu sijaifanya kwa life yangu, sawa? Ndio nimefanyishwa siku ya kwanza. Yaani unakaa hivi unafungua macho unapatana na dogi iko mbele yako, sawa? Hadi uko like kai, ni mimi nafanya hii kitu na umbwa. Sasa furaha huyo mtu ni venye wewe unalia, sawa? Sasa yeah, the more ana enjoy, sawa?
The more una cry the more anafurahia.
The more anakuwekea tu nini? Pesa, sawa? Do, do, do. Mimi nikakuanga ni sawa, ndio mimi nimemalizana na umbwa yangu.
Na hebu tutakuuliza just a crazy question. Tofauti unaweza like tuelezea tofauti ya umbwa na binadamu?
Iko tofauti.
Tofauti ni gani?
Juu ile kitu ya umbwa Hiyo kitu ya umbwa ni konda. Alafu the more hiyo dogi inakuja kukaa ni kama
Inafura.
nikaa inafura. Sasa unaona nakufuria kwa mdomo.
Oh, haikuwa inaenda huku kwingine, ilikuwa inakuendea tu mdomo.
Sio venye naiambia ndo inafanya umbwa. Ni kazi tu nikwambia we lala, we fungua mdomo. Sasa yeye dogi ikiniingiza huku, yeye ananishika huku
Chini.
chini. Amevaa gloves ananiingiza nini? Vidole. Hataki kujua kama nasikia uchungu, hataki kujua kama venye wewe feel. Yaani yeye kuscream yako yeye inafanya nini? Inambamba.
Hiyo sasa ndio ilikulipa nayo, ilikulipia 30K.
Hiyo nilirudi hapo kazi nikapata 30,000. Nikakuja nikakomboa keja. Nikaanza sasa kuendanga kazi, naenda napatana na macustomer. Naenda na customer nakugeuzia na kusaidia kukulipa do. Naona niko na mtoi. Huyu mtoi anataka kukula, anataka kunyonya. Nikakaa hivyo na mtoi wangu nikakaa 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 nikakaa. Nikakuwa nimepata tena chali.
Aya, tena ukaolewa tena.
Customer.
Customer chali. Sasa huyu naye mlipatana naye wapi?
Tulipatana naye kwa club. Akaniatisha hadi kazi. Ananiambia mimi nakupenda na nitakuona huyu mtoto.
Ukaona tu Mungu amekujibu maombi.
Shiko wako akafurahia. Hey, Shiko akafurahi, Mungu naye amejibu maombi yangu yenyewe nimeangukia. Hapa naye si ati za kuangukiwa, nimeangukia. Mimi nikapata customer. Na kule akaniatisha kazi na akaniweka poa. Hiyo tunakaa tunakaa tunakaa. Kumbe uchali aniambii kazi yake na kukidnap watoto wa watu.
Ati
Ni customer. Sasa unajua ni mtu ana dogo jisha kuja kwenye anatoanga dojo anakutumia kichele. Customer akuja akashika kama kitu. Tumekaa naye sana hadi kijana wangu akafikisha miaka 8. Sasa nikakuja nikapatana na ume alinidanganya tena. Nikazaa katu kangu kadogo.
Sasa ulikuja ukajuaje huyu kazi yake ni kukidnap?
Alishikwa. Kushikwa nikapigia simu. Nikauliza unajua mtu fulani ako station fulani Central Tao. Mimi sijaenda Central, na ilikuwa siku yangu ya kwanza kuenda Central. Nikaenda nikapata na yenyewe si uongo, sponsor wangu amefanya nini? Nikiangalia kesi imeandikwa kesi ya nini? Ya kidnapper, sawa. Hadi ilikuwa nishika nikamwambia mimi sijui shughuli anafanyanga. Tulipatana tu naye kwa club akakuwa mtu wangu, unaona? Na tukapush. Sasa zaidi hapo mimi sijui. Hadi chali mwenyewe akasemanga msiulize huyo msichana, juu hata ule nilimtoa tu kwa nini? Kwa strip club ni kumsaidia tu, nilikuwa nafanya nini? Namsaidia. Huyo chali akashika nguo hivyo hadi sasa anakuanga ndani tu wa pili.
Aya, hakuachiangwa.
Hakuachiliwa.
Na huyu chali alikuwa amekuweka maisha gani?
Alikuwa ameniweka maisha poa juu hadi nilikuwa nimekaa nikachamboka, nikafungua kazi, nikaanza ya kuuza tu skinny, tu top, tu madem, tu kladi.
Ulikuwa umefungua kazi gani?
Sasa na venye alikuja akashikwa, sasa naona siendi mboka. Alikuwa amenikombolea keja bei kali. Inabaki hadi sasa nihame nirudi ghetto. Mte wangu chuo sasa haendi pia, amebaki sasa tumekaa sasa ni hivyo. Hadi sasa hivyo tunaongea hivi. Pia shule sasa pia ni nini?
Kwani kutoka nini? Kutoka sasa ashikwe ni for how long?
Sasa mtu wangu alishikwa na kijana wangu kama ako na miaka 7. Sasa kijana wangu ako na miaka 10.
Sasa kutoka ashikwe ni 3 years. Sasa hiyo 3 years life imekuwaje? Na umekuwa mkifanya boka gani?
Ilikuwa nilikuwa tu naenda, nilikuwa tu naitwa na macustomer. Naenda juu naona hii kazi ya skinny hainijengi.
Kwa nini?
Hainijengi juu unaweza pata labda kwa siku nauza kama so 6 hivi skinny 3. Hiyo so 6 nataka kumanga, mtoto wangu anataka pampers huyu mdogo, huyu mwingine anataka hii. Unaona hadi sasa hadi majukumu inakuwa nini? Inakuwa ngumu. Nashindwa kujimanage na nashindwa kumanage huyu kijana wangu na naona ako shule. Sasa hadi shule saa hii ndiye amesimama.
Na kutoka sasa kutoka nani sasa ashikwe au kurudi ile boka tena?
Sijairudi, nilikuwa nimerudi juzi. Nikaifanya mara mbili nikarudi nikawacha. Nikaona yani mimi nifurahishi pande yangu, mimi nataka nifanye kazi yangu.
Hiyo time mbili yenye ulienda ilikuwaje na nini ilikufanya hadi useme utarudi huko tena?
Nilienda Nikapatana na customer, tukaenda na customer. Sasa kwa saa hizi huyo customer vile tulienda naye aliniona alienda akanigeuzia. Akalala mimi hivyo bila CD. Kwa saizi hata sijui hali yangu, sawa. Saizi niko under preps. Na mizizo Ya juzi tu.
Oh, kwani ilikuwa so soon?
Saizi niko under preps.
Preps. Sasa unaitumia ndio
Zin prevent juu sijui kama alikuwa nini mgonjwa ama kuwa mgonjwa.
ulienda aje hadi bila
Tulienda, tulikuwa tumeongea, tumesikizana. Tukasikizana na yeye, nikamwambia do fulani, akakubali, sawa tutaenda. Akalipa savo. Savo si unajua niko smart.
Safo. Oh, hizi Airbnb.
BNB. Akalipa tukaenda. Kufika huko customer wangu akageuka hadi. Ile sura alikuwa nayo ikakuwa ingine ya unyama.
Akaleta sura ngumu.
Kaniambia wewe jua hiyo pesa ulikuwa umeitisha sifanye nini? Sikupei hiyo do, sawa? Nakupea yenye mimi nafanya nini? Nataka. So customer amenishikia makasi. Makasi ingine ukiangalia hivi hadi mwenyewe roho inaweza toroka kwenye iko iende. Nimesimama sasa siongei, sawa? Nangoja fanya venye anataka. Akanionyesha mimi nataka kuona na wewe nyuma.
Poa.
Aya, na akajaribu hadi kuingiza. Ikakuwa yeye ina shout sana ananiumiza. Akanigeuza. Nyuma alikuwa ananiingia na CD, huko mbele akaniingia hivyo bila nini. CD sa ananifaki hivyo unaona. Yaani ananifanya venye anataka juu ako na right juu tuko naye kwake. Akamaliza akaniambiaje toka uwa.
Yaani tu ukiuishia amekufanyia tu hii mnyama yote hata fair.
Sasa hiyo sawa amenipiga mapicha nikiwa uchi.
Alikuwa anakupiga mapicha kwa uchi.
Sasa nabapata sijui kama hizo picha anaweza fanya nini. Anaweza zitrendisha. Sijui anaweza zifanyia nini. Juu nipiga picha hadi alikuwa ananilazimisha kunipiga. Na tuko naye kwa room siwezi mfanya kitu.
Alikuwa anakuambia fanye hivi, fanye hivi, anapiga picha.
Mimi nafanya ndadu.
Sasa ilikuwa like how many days ago ama
Sasa ni wiki ya pili.
ni second week?
Nikimezanga nini? Prep.
Na sasa umekuwa ukisurvive aje for those 2 weeks yenye hujakuwa kazi?
Siendi kazi, mimi nakaa tu.
Unapata wapi food?
Mimi sipati food. Saa zingine unapata hadi watu wangu wana dozi hivyo. Ama huyu mtu wangu anaenda hadi goi. Anaenda na hustle huko unapata hadi amekuja na kitu ya kumanga, yeye mwenyewe amejihasolia amekama kitu hadi sister yake hadi sisi yake wamemanga. Mimi niko tu hapa na meza madawa zangu.
Na huyu mtoto wa 10, huyo wa 10 years haendi shule?
Asomi, asomi saa hizi.
Kwa nini venye nimeona kakiwa ka bright?
Asomi, sina muda wa kumpeleka shule.
Nimeona kakiwa ka sharp.
Ni mwerevu sana. Kwa shule ni mwerevu.
Kana huwa kana perform aje?
Sasa hii anafaa kwa grade 4. Perform zake zilikuwanga poa juu marks ya mwisho akienda shule teacher alikuwa ananiambianga kwa nini very good. Zote teacher huandika very good.
Very good. Kwa hivyo kana perform fiti.
Kama improve. Kako sawa. Shule naye ako sawa. Shida ni ati sipati hiyo pesa ya nini ya shule saa hizi.
Na kwa nini sasa uliacha kunini kuuza tights na unaona ulikuwa unapata zilikuwa zinaenda?
Sasa hizo tight nauza. Sasa kama saa hizi zimelala. Nauza hiyo tight sawa. Napata kama ni so 3 so 6. Ile nyumba ni ya wenyewe. Ile nyumba inafaa kulipwa. Nyumba yenyewe sijalipa hadi saa hizi. Inafaa kulipwa na niko na kazi kwa nyumba. Kujururisha upate hadi mtu anakuambia nikopeshe kesho utakujia nini? Do. Unaenda unapata hadi mtu hayuko, mtu anakuongelesha vibaya, unaona ni kazi yako. Mtu anatake advantage, unajua hakuna kenye unaweza mfanya na kuna mahali unaweza mpeleka. Yaani anakudharau hadi kwa hiyo kazi.
Juu tu anaona tu uko chini.
Na yeye anakuambia weka hii kazi imekushinda, sio ndio umalaya venye ulikuwa umezoea kufanya umalaya.
Wewe tu anaanzia kukumbusha zile mambo za kitambo zenye umehepea.
Unajaribu hadi kumuonyesha cheki, mimi si malaya, tu si malaya, si malaya, ulikuwa unafanya kazi umalaya, ulikuwa unadance kwa chuma uchi. Na maisha ina shida, bora ni maisha na itapita tu.
Wow. Kuna mtu anakutazama na anaweza taka kukusupport. Ukitaka support gani?
Mimi sasa ile za support naweza taka kazi ni, hata mtu akanijitolea tu hata nibuy hadi beli mzima skin tight niko tu nauza, ama hata mtu anaweza nipatia tu kazi ya kufanya na kusupport mtoto wangu arudi chuo, mimi niko sawa.
Mimi anaweza kuwa amenisaidia sana
Kusupport tu kupata nini?
kupata kazi, sana sana kazi.
Yani kazi.
Eh,
Na ukisema kazi unasema kazi kama gani?
kazi yangu ya kuuza makladi.
Oh, hii ya kuuza tights.
Eh, eh,
Kumbe inasonganga. Noma inakuanga tu capital ama noma inakuwa watu kukopa, noma inakuanga nini?
capital na capital kuianza. Sasa kwanza imekuwa ngumu kuianza juu naona nilikuwa nimerudi ile kazi ya umalaya. Ya kwa hii pia imelala. Unapata hadi skin zingine zimekaa, unapata hata mtu hata bambiki na hii imekaa sana kaa stock, unaona? Inabidi wewe mwenyewe uchukue ufanye nini? Uivae. Unaona hiyo ni kazi tena umepoteza. Hiyo ni 200 umepoteza ama 250.
Yenye ungerudi nayo nini soko?
Eh, so unadia kurudi soko.
Uko na namba yako ya simu ya M-Pesa yenye mtu anaweza kufikia, anaweza bonga na wewe, yenye pia anaweza tumia kukusupport?
Eh, mimi niko na namba ya simu. Eh, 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 eh.
Please tusaidia nayo.
07 57 210 220.
0757 210 220.
Yeah.
Utairudia tena.
07 57 210 220.
Italeta jina gani?
Italeta jina Mercy Wanjiku.
Mercy Wanjiku.
Eh, eh.
Unatumia Safaricom? Hey, shukrani sana Mercy.
Haya, asante na Mungu pia wabariki kwa mkutaka kunisikiza stori yangu.
Wapenzi watazamaji, hapo umesikia story ya Mercy. Yani story ya Mercy, yani amekuwa tu kusurvive, amekuwa tu kustruggle since alizaliwa. Yani hajaipata furaha ati pa yenye ati anaweza kaa tu chini, yani asmailie juu ya life. Life yake tu imekuwa noma, life yake tu imekuwa tu juu ya mawe. Namuombea tu support. Anything, hata kama uko na 20 bob, anything. Nikikwambia 20 bob namaanishaje? Chochote tu, anything. Katika hiyo namba yenye iko hapo hivyo kwa screen. Support ini Mercy, anything ata appreciate. At least I move from point A to point B. Naweza taka tu tumsupport tu at least asmile, yani aone tu hata huko hivi nje kuna watu wanampenda. Yani amepitia life ingine harsh sana. Hata kulingana venye tuko tumekaa chini, yani kumjua, kuna vitu zingine amenitajia zenye hata ameshindwa kunini kubonga kwa kamera. Manzi namuombea tu support. Any support tu ata appreciate anything. Yani nikisema anything namaanisha chochote, usiangalie pia Mercy ataangalia anything. Na pia kama Mungu amekubariki na uko na hiyo uwezo yenye unaweza support mtu wake arudi pale hivyo shule, manzi utakuwa umefanya kazi ingine amazing, kazi ingine ya God. Na kama tu maybe uko na support, sa God amekubless, uko na tu pesa yenye unaweza tu nani saidia Mercy aweze tu kununua tu hiyo bele, yani tu hiyo bele, yani apate tu hiyo bele ya tight. Hata kama ni mimi tu unaweza nitumie uniambie, edeni na Mercy uende umbaie tu hiyo bele, yani tuende tu hata pale hivyo tukupatie till tuambie lipa, amechukua nini, amechukua bele. Any support Mercy ata appreciate anything. Na Mwenyezi Mungu atawabariki. Mercy, shukrani sana.
Asante.
Usidhani imekuwa tu story. Yani tumesoma mambo mingi, yani tumesoma mambo mengi na tumejua mengi yanafanyika katika hii dunia tunayoishi. Na umekuwa eye opening kwa mademu wengi sana. Yani wamejua vitu kwa zenye zinaendelea na hatari yenye iko huku hivi nje.
Nje.
Imekuwa tu masomo. Na tunakushukuru sana na tunakuombea Mwenyezi Mungu aweze kufanya maisha yako yawe mepesi, yani maisha yako yakuwe rahisi.
Aki anibadilishe tu life yangu.
Tutakuweka kwa maombi na kila kitu itakuwa sawa.
Asante. Sawa, asante.
Kutoka saa hii wewe tu piga moyo konde na ukuwe tu na imani. Mimi niko sure God atafanya kitu.
Eh, kitu
Na nitakutafuta tena, najua nikutafuta tena hata maybe ni utanitafuta ukiniambia Dela, mambo inaenda hivi na hivi na hivi.
ndakutafuta. Eh, na hivi.
Enda tu na imani na kila kitu itakuwa sawa.
Eh.
Asanteni wewe wapenzi watazamaji, the supporters of Dela Documentary. Mimi sijui nitawaambia nini. Mnafanyaga kazi Kazi ingine safi sana, mmechange sana life za watu wengi. Unaona hiyo 20 bob yenye unatumanga ama hiyo 50 bob, manze, ujue tu huwa una change life za watu wenye tu ujui. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na chochote penye huwa inatoka, popote penye huwa inatoka, Mwenyezi Mungu uwe tu akuwe tu anakubariki. Na asanteni sana. May I see you in ama on our next episode. Mwenyezi Mungu awabariki.